Abariki. Yesu abariki. Yesu abariki. Yesu abariki. Oh, Yesu abariki. Yesu abariki. Yesu abariki. Oh, Yesu inua namna hii. Yesu ainua. Yesu ainua. Oh, Yesu ainua.
Kiti ukae. Hawakuwezi. Ukiona wanakukalia kikao, hiyo unawasumbua sana. Hawakuwezi. Mwambie mwenzako hawaniwezi. Hata kama ni yeye mwambie uniwezi. Usimwogope, mwambie wewe uniwezi. Hata kama ni mke wako mwambie uniwezi. Hata kama ni mume wako mwambie uniwezi. Mwambie uniwezi. Ndio maana uliona ukawacha wote ukanitafuta mimi.
Wakereke. Amen.
Unajua kuna kitu nataka nikwambie mwanangu. Mungu akikubariki, amen, usibabaike. Mungu akikupatia afya, usibabaike. Si kuna wakati ulikuwa unakonda ulipata watu wakikucheka.
Sasa ni wakati sasa unanawiri na upate watu wa kuumia. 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 Haleluya. Yes. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Amen.
Amen. Wacha wakereke. Mafuta walikuwa wanakucheka. Wacha sasa Mungu akunawirishe basi.
Amen.
Watababaika. Wakasema ile sura si yake, ile ya nani?
Amejipodoa. Hapana, ni yake.
Wacha wasumbuke sana. Mwambie vijaribu kama yeye anaweza. Mwambie kaa kama mimi basi. Wacha wapate shida. Wanakubarikiwa. Wakati wa shida unapata watu, hey, wako na shida. Wakati ukibarikiwa, yani wanadamu hawakosi la ku. Ukiwa vyema wanaongea, ukiwa vibaya wanaongea. Unatakaje mwanadamu? Hebu muulize wewe, unatakaje wewe? Unatakaje wewe? Unatakaje wewe?
Unatakaje wewe? Kumbe unakereka.
Huyo ndiye mchawi wako. Huyo ndiye mchawi wako. Huyo ndiye mchawi wako. Tuliambiwa na maandiko usiache mchawi akaishi.
Kwa hivyo wacha kutazame miaka yake inazidi kupunguzwa. Inazidi kupunguzwa. Inazidi kupunguzwa. Inapunguzwa, inapunguzwa. Inapunguzwa.
Unajua afya yake inazidi kupungua kwa sababu gani? Utasikia na magonjwa ya kansa kwa sababu yako. Ana magonjwa ya presha kwa sababu yako.
Ana magonjwa ya kisukari kwa sababu yako. Ana vidonda vya tumbo kwa sababu yako. Waonyeshe vidonda. Wape vidonda. Wape vidonda. Wape vidonda. Wape vidonda. Wape vidonda. Wape vidonda. Wape, wape. Wape, wape. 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 Yes.
Aya. Watameza sana vidonge. Watakunywa sana madawa. Sababu vidonda vipone lakini havitapona. Nakwambia mwanangu, wewe zidi kunawiri wape vidonda.
Wakati wewe unazidi kunawiri wape vidonda. Wacha wapate vidonda. Wacha wapate vidonda. Wacha wapate vidonda. Wacha wapate vidonda. Wapate vidonda. Wakaraka. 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 Amen. Hautang'ang'anikia wanaume wa watu. Wako anakutosha. Wacha wao waumie kwa sababu mume wako ameanza.
Kwengine.
Wacha watu wakuonee wivu wewe.
Mwambie yani vile ulivyo, si kwamba unavifanya kwa sababu ya bwana wa mtu
ama kwa sababu yake, kwa sababu neema ya Mungu inatosha. Kwa sababu neema ya Mungu inatosha. Kwa sababu Yesu ameanza kufanya kazi.
Wewe kama unavalia mabwana watu shauri yako. Unavalia mabibi za watu shauri yako. Sisi tunajua ni neema. Kwa hivyo wewe bwana wa mtu unaekeleka
shauri yako. Wewe unaekeleka shauri yako.
Ay. Hii leo ni kali. Hii leo inagusa watu.
Ukiwa na roho ya kichawi leo hauna amani. Ukiwa na roho ya kichawi leo hauna amani. Ukiwa na roho ya kichawi leo hauna amani. Ukiwa na usengenyaji hauna amani. Ukiwa na unafiki hauna amani. Hautakuwa na imani wewe leo. Yesu.
Nakwambia, ikiwa kuna mtu ni mnafiki hapa,
leo hana amani. Hata wewe waangalie wanafiki hawana amani. Ni kujifanya wanajifanya hawana amani. Zidi kuwakera, zidi kuwakera, zidi kuwakera, zidi kuwakera, zidi kuwakera.
Amen. Raha jipe mwenyewe.
Raha jipe mwenyewe. Hakuna mtu atakuletea raha, raha jipe mwenyewe. Raha jipe mwenyewe. Jipe mwenyewe. Jipe raha ya Bwana. Raha ya Bwana. Ufalme wa Bwana. Amen.
Amen. Unajua mtu ambaye anataka kuwa hati wewe uwe maskini, hautakuwa maskini. Amen. Ay. Wacha nikwambie kitu kimoja. Mimi naona kuna watu wanajifanya, lakini kuna mtu anaruka akijua kweli kuna maadui. Amen. Wanangu wakere, watu wakereke. Mimi nimesema nataka watu leo uambukize vidonda vya tumbo. Yaani atoke akisema hii ibada ya leo imeniuma sana. Mwanangu, waambukize vidonda vya tumbo.
Mungu leo akubariki. Mungu leo akupiganie. Mungu leo akutetee. Haleluya.
Nani hana raha nyumbani mwa Bwana? Nimekwambia si lazima mchawi muone na tunguri. Kuna watu ndani ya roho zao wamebeba tunguri. Akiwa na wivu amebeba nini?
Akiwa akikaa mahali wewe unasengenya mtu,
umebeba nini?
Kila mahali ukikaa unatembea na moto, umebeba nini? Sasa wewe ukibeba moto, maisha yako atabebwa na nani?
Ha? Mwanangu unataka kunibariki? Ah, sina ubarikiwe tu.
Watu wawe na vidonda vya tumbo kwa ajili yako, wakakunywa madawa kwa ajili yako, wawe wagonjwa kila siku kwa ajili yako. Bwana akubariki na akutendee miujiza kwa maisha yako na kwa watoto wako. Amen.
Mwambie mwenzako kereka tu. Ikiwezekana ukijua na adui yako mwangalie, mwambie kereka tu.
Mwambie kereka tu. Kereka tu.
Angalia, mwambie hivi, si wewe umeniumba. Usipate shida kwa ajili yangu. Achana na mimi ama ukufe.
Hii leo ifikie mtu leo. Awe yuko hapa awe hayuko hapa, imfikie.
Nasema hivi, awe yuko hapa, awe hayuko hapa, hizi habari zikufikie.
Ubarikiwe sana.
Unajua kuna watu waliambiwa hata hutaweza. Ni kama ambaye yeye ni Mungu alikutamkia.
Wacha yeye asiweze, wewe akuone umepanda ngazi nyingine. Inuliwa juu kabisa. Inuliwa juu kabisa. Inuliwa juu kabisa. Inuliwa juu kabisa. Inuliwa.
Amen. Nazungumza na mtu ambaye alikuwa amevunjika moyo katika maisha yake. Kwa sababu vinywa vya wajinga, sita vita vinywa vya watu wajerevu, ni vinywa vya watu gani? Anayekusengenya, anayekutaja kila siku, anayekukalia kitako saa yote, akilala ni yeye, akilala ni wewe, mpaka anaoteshwa wewe,
Anaambia watu haufai. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Ni mjinga. Mungu akubariki. Mungu akutendee mema. Waliopiga vita ndoa yako washindwe. Waliopiga vita kazi yako washindwe. Waliopiga vita watoto wako washindwe. Ukazidi kubarikiwa maisha yako. Sema Yesu, Yesu.
Hata kama kuna mashemeji na kuna mawifi
na kuna mankoo na kuna mashangazi, wakereke sana, wakereke sana. Tena ikizidi waambie kama kuna mtu ambaye anajua eti uliolewa familia yake alafu anataka kutawali, mwambie ndugu yako alinipenda mwenyewe. Ay, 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 ay.
Unaambiwa pilipili usioila.
Pilipili usioila. Hebu mwambie mwenzako pilipili usioila inakuashia nini? Unawashwa na nini na maisha yangu? Unawashwa na nini na nyumba yangu? Unawashwa na nini na huduma yangu? Unawashwa na nini na mwili wangu? Unawashwa na nini wewe? Wewe ni mchawi. Haleluya. Amen.
Hebu niulize, anawashwa na nini na huduma yako? Anawashwa nini na watoto wako? Anawashwa na nini na nguo zako?
Anawashwa na nini na nywele yako? Hata kilemba chako anawashwa na nini?
Yaani ukipita mbele anasema huyo huyo huyo, haoni mtu mwingine.
Wacha kuona ukiendelea. Wacha kuona ukiendelea.
Oh! Mwambie hivi, punguza wivu.
Wivu utakumaliza. Mwambie punguza wivu.
Hebu ngoja ngoja. Hebu mchezaji vyombo tulia. Nataka nisikie sauti ya wakiambia watu punguza wivu. Wivu utakumaliza. Nimesema uongee na watu walio hapa hata walio huko.
Mwambie punguza wivu. Punguza.
Wivu. Wivu utakumaliza. Mimi sikuumbwa kwa ajili yako. Kinachokuuma kwangu ni nini? Kama mimi ni mubaya, si uende kwa watu wazuri? Mbona unabaki kwangu? Mbona unanisengenya? Mbona unanifuatilia? Ushindwe wewe maisha yako yote, uharibikiwe maisha yako yote.
Tunaweza kukaa sasa. Aya, aya. Aya, aya, Mungu akubariki. Amen. Naona watoto wangu wameniwekea baraka. Mungu akubariki zaidi. Hata kama unakereka kwa sababu ya ile, wewe utaumia. Nataka useme kidogo tu, umwambie mtu sisi ni wale ambao hata tukisikia maneno hatuvunjiki moyo. Sawa sawa na kupigia muziki gitaa. Alidhani utakonda. Na akikuangalia bado unaendelea. Yaani mtu anaangalia hapa haribika. Kwenu kunaharibika. Shida baada ya tena bado still unaendelea tu na kutaja. Si ukufe tu tukuzike. Maana maandiko yanasema wana wa Israeli wakakamata maadui zao wakaweka kwa mikono akawaua na kuwashinda Wafilisti. Sasa wewe si Mfilisti wewe. Hii ya leo ni kali. Kwanza ukija ukiona mwanaume anatilia fitina mwanaume mwenzake ujue Ngoja, ngoja, ngoja. Mwanaume anayejiamini huwa hatilii fitina. Ay, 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 ay. Ay, ay. Wewe msichana, wewe ambaye uko hapo unatongozwa. Ukija ukiona mwanaume amekuja na stori za mwanaume mwingine, kabisa wewe mwanaume hawezi kukusaidia. Hata ukikaa na yeye ni matatizo. Ataenda kuona watu wanacheza jirafu anakuletea umbea kwa nyumba.
Mwambie mimi sili umbea na chakula. Sili umbea.
Hii leo ni kali nakwambia. Hii leo ni kali. Yaani wewe unangojea ulete chakula. Unasema, "Oh, nimeona ng'anya. Nimeona ng'anya." Ai bwana. Wanawake hawali umbea. Wanawake hawavai umbea. Asante. Mwanangu ni hii leo anabarikiwa.
Haya.
Ai, ai, ai. Hey, leo kama mume wako ni mumbea. Mwanangu barikiwa.
Barikiwa kabisa. Tendewa miujiza kabisa. Inuliwa kabisa. Watu washikwe na vidonda vya tumbo.
Ai. Wanaume wale ambao wamekamilika kiume kweli. Wewe huwezi kutafuta hadi unaenda kutongoza demu sijui mtu fulani yuko hivi. Hata ukiona umeachwa si kwa sababu ya ujinga wako. Maana Asante, ubarikiwe. Asante, asante. Kazi ya umbea iliwachiwa hawa, wakienda saluni pale kwao huwa hakuna redio. Lakini kinyozi unanyolewa na jamaa pale ni mwanaume. Wewe ni jike dume. Hebu niulize, unafikiri ati mimi nisipoenda kuchakarika, nafikiri nitarudi kwa nyumba nimuulize mke wangu umbea? Mungu akubariki.
Mungu akubariki. Mungu akubariki sana.
Na kutendea miujiza. Alafu cha kushangaza ni kwamba ukiona mwanaume yote mahali wa mama wanakaa ndipo ambapo anapenda. Mama, kama ni mtoto wako hesabu hapo una. Hiyo hesabu hakuna. Iliwekwa alama tu. Ni alama tu iko. Hati wasichana wamekaa wawili wanapiga stori zao, unajiingiza hapo. Hata kama kulikuwa kuna kitu kinaendelea wanakatisha. Unafaa uondoke kwa ulimwengu wewe. Wewe ndio ulifanya ili hii BTQ ilipitishwe wewe. Leo nakwambia mwanamume unafaa ujue position yako kama mwanaume. Hata wakati wa kwanza baada ya mwalimu akiwa peke yake nacheza, akaletewa baadaye tena wake. Wewe nao unaenda kukaa mahali ambapo hakuna wako, unapelekwa Mbeya. Ama mama mnakula umbea? Hizo madera zinaletwa na umbea? Nimekwambia ukiona mwanaume yote anasengenya mwanaume mwenzake,
avalishwe tena.
Anastahili. Amen. Hao wanafaa wakikaa wawili hivi wanaongea ajenda za kuendelea. Amen. Maana kichwa cha mwanaume ni kufikiria watu wangu wataishi na amani vipi? Yaani mwanaume wa maana ambaye ana akili ni yule ambaye akikosa pesa akakosa amani. Lakini wewe ukikosa pesa unasema naenda kuombea. Ah, wewe. Mwanaume aliyekomaa akikosa pesa hana amani. Ana stress. Kuna watu wakikosa pesa hawana stress. Alafu mwanaume hategemei kupewa.
Mwanaume kazi yake ni kutoa.
Ngoja ngoja. Mwanaume. Ngoja. Usinipigie viti. Amen. Unajua hivyo? Mwanaume hategemei. Yeye kazi yake ni nini? Ukipewa